Kwa ni mchezo mkubwa kwa Afrika yetu na Tanzania kwa ujumla. Ni mchezo mzuri sana na nafasi kubwa sana kwa klabu yetu na sisi wachezaji kuweza kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo huu, katika mashindano makubwa kama haya. Tunategemea kwenda kuonyesha mchezo mzuri na wa kiungwana kwa wapinzani wetu, ingawa tunajua mchezo hautakuwa rahisi, huwa tunaenda kucheza na timu kubwa yenye uzoefu katika mashindano kama haya, lakini tuna imani kubwa kuwa tuna timu nzuri, tuna wachezaji waliokuwa na uzoefu katika michezo hii. Kwa hiyo tunategemea kuweza kwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo, na isitoshe tunacheza nyumbani. Ni mchezo wa mtoano kwa maana ya mchezo huu wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo tunahitajika kuwa tuanze vizuri ili tuwe na nafasi nzuri ya kuweza kuvuka. Kwa hiyo kiujumla mchezo utakuwa mgumu, lakini tunaamini katika maandalizi yetu kupitia walimu wetu wametuandaa vizuri na tunaamini tutaenda kufanya vizuri. Kikubwa tunaomba mashabiki zetu waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuja kutupa support sisi wachezaji wao, timu yao kwa ujumla, na tunaamini tutaweza kuwakilisha vizuri na kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tupo tayari kuweza kuipambania klabu yetu kuweza kufanya vizuri.
That is Captain John Bocco. It not be easy. They are going to play against a strong opponent, but they are ready for the game. Questions? Yes, Evans?
Asante John. Kama ulivyosema kwamba hautakuwa mchezo rahisi sana kwenu nyinyi kama wachezaji, na kurejea kwa baadhi ya wachezaji kama alivyosema coach Inonga, kunaongeza nini kwenye kikosi chenu kesho kwenye mechi dhidi ya ALAHLY ambao mna rekodi nao nzuri sana, mcheza nao mara mbili hapa, mmeshinda, na hata mara mwisho mlipocheza kule nyumbani kwao waliofunga goli moja tofauti na mara nyuma ambao mlipoteza kwa goli nyingi.
Uzuri michezo kama hii kwa wachezaji ni michezo ambayo inakuwa wazi zaidi kwa upande wa motisha, kwa mchezo wenyewe unakupa unampa motisha mchezaji. Na ukiangalia timu yetu ni timu yenye wachezaji wazuri. Tuna timu, hatuna wachezaji 11. Kila mtu anayepata nafasi katika timu yetu huwa siku zote uko tayari kuweza kuipambania klabu na kuweza kusaidia tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mfano kwa Enoki alikuwa kaumia, hiyo ni furaha kwetu sisi kama wachezaji kuwa mwenzetu amepona na atajumuika katika mchezo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mwalimu mwenyewe atafanya maamuzi katika mambo yake ya kiufundi, lakini kiujumla kwa sisi wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mapambano, kwa ajili ya huu mchezo, na tunaamini kabisa kwa nguvu tutaiweka na Mungu atapotusaidia tutaweza kufanya vizuri.
They have good players with the good qualities. Anyone can fight for the club.
Kapteni, kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania mashindano haya yanakwenda kuchezwa na hii ndio mechi ya ufunguzi. Wewe kama mchezaji kiongozi na wachezaji wenzio kwa ujumla, mnazungumza nini kambini kuelekea mchezo huu, hasa ukizingatia mnaokwenda kucheza nao hamjawa na matokeo mazuri sana ya kuwatoa, kwa maana mmekuwa mkiwafunga hapa, lakini mnapokwenda Misri inaenda kuwa mechi ngumu zaidi?
Kwanza ni kitu cha kujivunia sana kwa nchi yetu na kwa wapenda mpira wote, kuweza kupata nafasi ya ufunguzi wa mashindano haya katika ardhi ya nchi yetu, na tuna jukumu kubwa sana sisi wachezaji kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo, kwa sababu ni mchezo wa kwanza na kama nilivyosema ni mchezo wa mtoano na tunacheza nyumbani. Kwa hiyo katika aina michezo kama hii mkianza vibaya nyumbani, maana yake mnakuwa na asilimia kubwa ya kutosonga mbele. Kwa hiyo kiujumla tupo tayari kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo kupitia maandalizi yetu. Tunaamini Mwenyezi Mungu atatusaidia kesho tutaweza kufanya vizuri.
One last question.
Kapteni, mnaenda kucheza mchezo mkubwa Afrika na dunia inawezekana pia. Kwenu nyinyi kama wachezaji inawapa ugumu kiasi gani au hamasa kiasi gani kuelekea mchezo wenyewe wa kesho?
Mchezo ni mgumu kama nilivyosema, lakini kiupande wa pili mchezo una kwa aina ya timu tunaenda kucheza na mashindano ni kama hamasa kwetu sisi wachezaji kwa kuweza kufanya vizuri, kwa sababu tunacheza na timu kubwa na pia sisi sasa hivi ni moja ya timu kubwa Afrika. Kwa hiyo tunahitaji kuweza kufanya vizuri ili tuweze kuwakilisha timu yetu vizuri. Kwa hiyo binafsi kwa mchezaji mmoja mmoja anahitaji kufanya vizuri, na kiujumla kama klabu tunahitaji kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya vizuri kwa mchezo wa kesho, na kupitia maandalizi yetu tuna imani kabisa kwa 100% tutaweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Thanks, Captain John Bocco and Coach Robertinho. Have a good luck for the game tomorrow. At 4:30 today, we'll have the media open day for Simba here in Benjamin MKAPA. We are able to interview 4 to 5 players from Simba. And the official training for Simba will be at 4:45 here at Benjamin MKAPA. Member of the media, you are very welcome.